Kubaki kwenye uzinzi, anaendelea kubaki kwenye dhambi, ni kwa sababu shetani bado amekamata fahamu. Lakini sasa nataka niseme nini jioni ya leo? Wewe ni mrithi pamoja na Kristo, ni kwa sababu Bwana amekutoa kwenye utumwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sisi tumetolewa kwenye utumwa wa dhambi. Aliyetolewa kwenye utumwa wa dhambi, ambaye amerithi pamoja na Bwana, kama alikuwa ni mvutaji hawezi kuvuta tena, kama alikuwa ni mlevi hawezi kulewa tena, kama alikuwa ni mzinzi hawi mzinzi tena. Yale mambo ya kale yote anaachana nayo, ni kwa sababu anajua mimi ni mrithi pamoja na Bwana. Aliyemrithi pamoja na Bwana anatembea kama Bwana, aliyemrithi pamoja na Bwana anazungumza kama Bwana, aliyemrithi pamoja na Bwana ananena kama Bwana, aliyemrithi kama Bwana anatembea kama Bwana anavyotaka. Aliyerithi pamoja na Bwana anarithi afya, aliyerithi pamoja na Bwana anarithi uzima, aliyerithi pamoja na Bwana anarithi vyote. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Nataka nikwambie jioni ya leo, uzima ni wa kwako. Bwana hajaja kukuletea magonjwa. Magonjwa hayajatokana na Mungu, magonjwa yameletwa na shetani, lakini Bwana alikuja kukuletea afya. Jioni ya leo tambua afya ni sehemu yako, ni urithi Mungu amekupa. Haleluya. Bwana amekupa afya ili uirithi.
Amen.
Bwana amekupa uzima ili uirithi. Bwana amekupa yani vyote. Utajiri ni sehemu yako, kwa sababu Bwana amesema kwamba nitakupa utajiri. Bwana hajakuletea umasikini. Umasikini haujatokana na Bwana.
Amen.
Bwana amekupa utajiri. Haleluya.
Amen.
Sema amen kama unanielewa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Hali ambayo unaipitia, hali yoyote ambayo unakutana nayo, yaani ukiona eneo lolote linakuwa ni teso kwako, jua hayo mazingira hayajatokana na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijua hiyo hautasimama kwa kawaida. Yaani ukijua kwamba Mungu mwenyewe ndo amesema kwamba mimi si mwanadamu hata niseme uongo, kwa nini usirithi? Haleluya.
Amen.
Lazima upambane, mwambie Mungu nataka nirithi ahadi ambayo wewe umeniahidia. Haleluya.
Amen.
Tamani kurithi ahadi za Bwana kwa sababu yeye ameahidi, amesema mwanangu lazima nikurithishe. Mwambie Bwana, na mimi jioni ya leo nataka nirithi ahadi zako. Mwambie nataka nirithi baraka. Mwambie nataka nirithi. Mwambie sitaki nibaki hapa nilipo, nataka niende viwango vingine. Hata kama ulikuwa unajiona wewe ni wa chini, anza kujua.
Jioni ya leo nataka nikwambie, ukiona kwenye mazingira yoyote hofu inakuja ndani, unakuwa na mashaka, unakuwa unaogopa, mwambie Mungu jioni ya leo, kumbe hofu haijatokana na wewe. Mwambie Bwana navaa ujasiri, mwambie Bwana navaa ujasiri, mwambie Bwana ninaendelea, mwambie Bwana ninainuka, mwambie Bwana ninarisi, mwambie Bwana sitakuwa naoga tena, mwambie shetani.